Asifiwe tena. Naitwa Elizabeth Nafula Werunga, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Namshukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu. Jumapili iliyopita nilikuwa hapa nikiwa na huzuni mwingi moyoni mwangu kwa sababu ya watoto wangu wale ambao mlikuwa mnajua kile papa alitabiri kuhusu maisha yangu. And I thank God because I came in tears of sorrow, but I went out outside that door with the tears of joy.
Nilikuja kwa machozi ya huzuni, nikarudi kwa machozi ya furaha.
Huyu mtoto ndiye mwenye alikuwa amelazwa St. Mary's akiwa na shida ya sickle cell crisis. At the same time tukienda pale akalemewa, akawa amewekwa on oxygen for 4 days. Tukija Sunday hata angeweza kutembea vizuri. But this week I thank God mtoto amekuwa active, amecheza, anakimbia kama kawaida na naamini Mungu. Muujiza ule ambao alianza anaendelea kuutimiza na itakuwa permanent. This boy was prayed for. Tangia mtoto wangu azaliwe, alizaliwa akiwa sawa, but before hata kwanza nijifungue nilipata ujauzito wake kwa kimiujiza tu. Mimi nilikuwa naendelea kutumia pills nikijua nimemalizana na chapter because with the sickle cell thing in the house sitaki stress tena ya watoto because I don't know about tomorrow. So nikawa natumia pills nikijua nimemaliza, but I conceived him miraculously. Na nilipomjulisha mume wangu akiwa Nairobi akaniambia go to Papa Bungoma akupatie direction because wewe unajua hali yako. Ukijifungua wewe unakuanga na vitu I don't know ni nini. By the I usually pass out in a coma. My sister Edith can attest. Nimepoteza fahamu kabisa, inakuwa ni kama mwenye nimekufa. Lakini ni Mungu huwa ananirejesha. So nilipokuja kwa Papa, nilikuwa nimeketi mahali fulani kwa kona fulani pale. He prayed for me. After service I saw him, he gave me the direction which I followed and I thank God. I went to theater and came out, the same thing has never happened again.
Nilienda theater na nilitoka huko sikupata shida hiyo tena.
Hali ya magonjwa ambayo mimi hufa haikuwahi tokea tena. Zile headache ambazo unifuata sikuwahi ziona tena. Nimekuwa mzima. Na ibilisi akajua hajanipata, akaona arudi kwa mtoto. Baada ya mwezi mmoja mtoto wangu badala ya kuniona akapoteza macho. Ameishi miezi yote 5 mtoto haoni. Mtoto hatujawahi angaliana kwa macho. Mtoto ukimweka kwa nini alale peke yake anaweka mikono hapa. Sijui ni uoga, sijui nini, sikuwahi elewa. Hakuwahi jiachilia tu awe huru. Mtoto wangu ningemleta kidole nipitisha vile watu tunapima tuone kama macho yanaona, ungeona akifuata kidole. Mpaka ningechukua kidole nimguze jicho lake, hiyo sehemu nyeusi, lakini hatashtuka, atashtuka baada ya kujua kitu kimeniguza. Ndio nikajua mtoto wangu haoni. Nikaanza kufuatana na madaktari St. Mary's wanielezee kuna shida gani na mtoto. Wananiambia ngoja tu baada ya miezi 4 tutajua. Saa hizi bado ni mapema, we cannot tell. Baada ya 4 months mtoto akawa ni kama anaona lakini haoni. Akitaka kuangalia mkono wake ana cross macho yanakuja pamoja kwa pua na atabaki pale. Akiona mwangaza pande hiyo akipeleka jicho huko litabaki pale. Hata nikijaribu kumzuia ama kumtingisha mtoto atoe jicho pale, litabaki pale mpaka nimgonge nimwambie rudi pande hii. Hivyo ndio mtoto amekuwa akiishi. Lakini after last Sunday, after Sunday vile niliomba kwa haya madhabahu hapa, mtoto wangu kwa mara ya kwanza,
Somebody clap your hands to Jesus if you are not wicked. Can you celebrate Jesus? Celebrate this God of Nazarene in Jesus' name.
Kwa mara ya kwanza nilitoka nje na mtoto nikaona amefunga macho. Ningemulika na tochi kwa macho hivi, lakini mtoto angefunga macho ati aone mwangaza ashtuke. Lakini nilipopita huu mlango, mtoto wangu alifunga macho akani. Nikashtuka hiya. I was with this sister. Nikamwambia, my sister, my son is seeing.
After, daughter, after I prayed for you on the altar here, you say, nilipokuwa natoka nje mtoto wako hata ungepitisha light gani? She couldn't.
Ningemulika na torch, nimecharge, fully charged torch.
Angeshtuka.
Nimemulika kwa macho lakini hatashtuka, ataifuata tu hivyo. Ukipeleka juu anaifuata, chini anaifuata, lakini hange blink. Like, no, hange blink.
Hange blink, macho yanakuwa tu imepanuliwa hivyo stand still.
For the first time aliblink, vile tulitoka nje jua likamulika kwa macho akafunga macho. Then I turned to her nikamwambia, my son is seeing. Imagine he's looking at my eyes. That eye contact nilitamani kama mama tu mtoto akinyonya niangalie. Wangu hakuwahi niangalia. Lakini last Sunday mtoto aliniangalia kwa mara ya kwanza.
Oh my God.
Your problem is.
Huenda sielewi shida yako ni nini,
But by the reason of this testimony,
lakini kwa sababu ya ushuhuda huu,
a child of 4-5 months and I've never seen.
mtoto wa miezi 5 hajaiona.
Yes. After one touch with God of Major One,
Oh yes.
Mguso tu mmoja na Mungu amejawani.
for the first time she opened her eyes to see.
Kwa mara ya kwanza akafungua macho yake na akaona.
I prophesy to you also.
Na kutabiria wewe pia.
Oh yes.
May the God that I serve, the God of Major One,
Oh yes.
Huyu Mungu anatumikia Mungu wa Meja
see your problem and remove it today in the name of Jesus.
I receive.
aone shida yako na iondoe katika jina la Yesu.
I say, may he see your problem and remove it in the name of Jesus.
Aone shida yako na iondoe katika jina
I receive.
If you believe it, shout, I receive.
la Yesu. Kama unaamini sema napokea.
I receive.
Go ahead, daughter.
Nikaamua, okay, nilikuwa nimepangiwa niende Tororo afanyiwe eye surgery. I was there akiwa 5 months. So nikawa nimeambiwa enda ujipange utafute 150,000 ya Uganda ambayo ni 6,700 Kenyan money, nimrudishe waende wamweke kwa dawa alale, ndio wampime wajue kama ni veins za macho hazicommunicate na ubongo ama ni nini, ndio wajue kama ni surgery atafanyiwa surgery gani, kama ni matibabu ni yapi watafanyiwa. So nikija nilikuwa ready na pesa ya kwenda. I had 10,000 shillings. Nilikuwa nimejua hii ni fare kunifikisha na admission na hiyo pesa ya examination. Alafu kama kutakuwa na anything like surgery tutajua nikiwa huko. Because hata hiyo pesa sikuwa nayo cash, nilikuwa nimeomba cash advance kwa bank because my finances zilikuwa zimefinyika. So nilikuwa nikitoka hapa niache watoto na auntie yao Edith, ndio niende na nyanya yake Uganda on Monday, last week Monday sasa. Aende afanyiwe hiyo examination na hizo surgery. But nilipotoka hapa mtoto wangu aliniona na nikacancel hiyo safari. Nilienda
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Somebody appreciate the Lord Jesus.
What is it that you are looking for?
Kila
May you receive solution in the name of Jesus.
pata katika jina la Yesu.
May miracles happen in your life in the name of Jesus.
Katika
Shout, I receive.
I receive.
sema napokea.
So nikaenda kwa my sister Edith, huko ndo nililala, na nilipofika nikamweka kwa kitanda, nikalala na yeye hapo. Vile mimi humlaza tu chali kwa sababu hawezi geuka, hawezi fanya chochote. For the first time mtoto wangu aligeuka akaniangalia na akaface matiti, akashika nguo yangu.
My God.
Anataka kuniona.
Makalata salapa. If you can't clap hands, you must be a witch or a neighbor to a witch. Can you celebrate Jesus?
Hallelujah.
For the first time, my daughter ulipofika home at night, ulikuwa kwa Edith.
Yes, nilikuwa kwa Edith, sikuenda Mumias.
Edith, stand up, daughter. Is what my daughter speaking true? You say when you were in the house was the first time mtoto akimpatia matiti was the first time mtoto anageuza macho anamwangalia.
Mtoto wangu anasema ukweli. Ilikuwa mara ya kwanza ya kugeuka.
Mara ya kwanza nilienda Mumias, mtoto ukimshika hawezi kukuangalia. Nikaambia Ilo, hey, mtoto ako na shida gani? Akaniambia Ilo, mimi sielewi. Nikamwambia huyu mtoto ana shida. For the first time vile walitoka hapa kanisani, tukaona mtoto sasa anaweza kukuangalia, ukimshika saa hii mnaweza kucheza na yeye.
Hallelujah.
Somebody appreciate the Lord Jesus.
Mtu ampigie Yesu makofi.
This is amazing. Continue, my daughter.
Endelea mtoto wangu.
Nashukuru Mungu sababu mtoto wangu aligeuka for the first time.
Amen.
For the first time nikamnyoshea toi yake, nilikuwa nashika hata iko hapa, nikampatia bila kutingisha. Mtoto akanyosha mikono akachukua. Nikaona haijatosha, tukatoka nje na Favor na brother yake Baraka. Wakakaa like a meter away, nikamwambia hebu muite. Watoto wakamuita na akatana. Yaani ile direction, connection hakuwa nayo. Ungemuita mtoto angaike hivi akitafuta, anajua ni mama ananiita, ndio anajua sauti, lakini hawezi kujua amemuita from what direction. Sasa angehangaika tu hivi. But for the first time mtoto wangu aliangalia Favor kwa macho, nikamuuliza anakuona? Akasema yes, ananiona auntie. Nikauliza brother yake anakuona? Ati ndio huyu ameniangalia mama, kwani wewe huoni? Sijui ni furaha iliyoje wapendwa, hakika kunaye Mungu.
Somebody give the glory to Jesus.
Tu apatie Mungu utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Huwa nasikia tu wakisema Mungu anafanya. Nimesoma kwa maandiko Mungu alifanya. Na 3. Mungu ulitenda tena sasa kwa wakati wangu. Hakika God has done it for me. Daddy, may God continue using you to reach many.
Mungu aendelee kukutumia baba yangu kufikia wengi.
Amen.
I thank God that used this boy to command me to bring him here. Mtoto akiwa ward alisema nipeleke kwa papa.
Na shukuru Mungu ambaye alitumia kijana huyu kumleta hapa.
Amen.
Akiwa ward aliniambia mama nipeleke kwa papa ni take. So mimi nikija nilikuwa najua I'm honoring what the boy is saying. Little did I know ya kwamba I'm coming to get my own miracle.
Amen.
Papa akiomba alitaja mambo ya mgongo. It's true, mgongo umenitesa. Kwanza nikipata mtoto wangu wa kwanza, who is now 12 years, Baraka. Mgongo umeniumiza. Nini, naweza kuambia mtoto wangu hapo. Nikienda kwa bafu lazima nipelekee maji. Siwezi beba hata 5 liters. Lakini kuanzia Jumapili sijasikia ile uchungu mimi husikia. Yes, kuna uchovu.
Hey!
Oh yes.
Hallelujah!
Kuna uchovu ndio nikifanya kazi, lakini ile pain yenye ningelala nisikie mgongo ni kama unakatika. Mbele ya Mungu niko kwa madhabahu sijasikia tena.
Amen.
I'm healed.
Let's appreciate Jesus.
Wacha tumpigie Yesu makofi kwa sababu ya ushuhuda huo.
Thank you, Father. Thank you, God of Benjamin.
You know, sometimes we go through situations that we don't know that God can do.
Wakati mwingine tunapitia hali ambayo tunashuku kama Mungu anaweza tenda.
And in our ministry, we always listen to testimonies
Kwa katika familia yetu ya ECG tunasikiza ushuhuda ili kwamba tukupe wewe moyo.
to encourage you. If God have done that a big testimony,
Kama Mungu amemtendea huyu dada ushuhuda mkubwa hivyo,
then even you know that your own is coming after today.
I receive.
na ujue kwamba yako inafuata.
And this boy was in the ICU, when I prayed on phone.
Kijana huyu alikuwa ICU nilipomwombea kwa simu,
And then he came out.
Yes.
akatoka.
Amen. Hallelujah.
Ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana,
don't just sit like you have gone for a barasa for your mkasa in your village.
usikae tu kama unakaa katika mkutano wa kijiji.
You are in the presence of God and Yahweh is within to release your miracle.
I receive.
Uko katika uwepo wa Bwana na Yahweh ako tayari kupatia muujiza wako.
Today I pray for you in the name of Jesus,
Oh, yes.
Leo nakuombea katika jina la Yesu.
that every door that have been closed in your life can be opened today in the name of Jesus.
Kila mlango ambao umefunguka ufunguke
I receive.
Let that financial door open in the name of Jesus.
leo katika jina.
I receive.
Mlango wa pesa ufunguke katika jina la Yesu.
Let that healing door open in the name of Jesus.
Mlango wa uponyaji
I receive.
Let that employment come in the name of Jesus.
ufunguke katika jina la Yesu.
I receive.
Mlango wa kazi ufunguke katika jina la Yesu.
If you believe it, shout yes.
Kama unaamini sema ndio.
Yes. Amen.
God bless you. What can you tell the church about this God, about this grace?
Unaweza waambia watu nini kuhusu kanisa hili na neema hii?
Nitasema nini? The grace is too much. If you choose to get out of this place change, you can. All you need is to believe God is here. I've seen him.
Inatakana tu uamini kwamba Mungu yuko hapa.
I've tested him. He's real.
Nimemuonja na yeye
God is real in this place.
Amen.
ni asili.
Amini tu na utapata yako.
Amen.
In this altar tumepata mingi hatujawahi sema. Mama alimtabiria my husband ya kwamba atapata kazi na alipata. Whatever he's doing now.
Amen.
Oh yes. Oh yes.
Can you celebrate Jesus somebody?
Oh yes.
So your husband is working.
Yes.
When was that? When Mama prophesied?
Mama prophesied to him in 2019.
2019.
Then he came back himself. He also talked to him here. Na ukamtabiria about his connection na jamaa ambaye anafanya na yeye saa hii. And immediately aliporudi Nairobi, kazi yake ya Elliot ikakatika, and the same same week he received a phone call as you had just said.
As I just say, you will meet a certain man.
Yes.
Yes, Papa.
Yes.
Oh, yeah, you are.
And that is what is
Somebody appreciate the Lord Jesus.
Can you make a choice for that? If you choose to leave this place with your miracle today, trust me, you will go with it.
Oh yes.
Oh, yes, I receive.
Utaenda nayo nyumbani muujiza wako.
If you choose.
Amini leo. Kama utaamua.
You know, I went to Mumias on I think on Friday,
that's it.
Nilienda Mumias
Thursday, and I found my daughter has gathered a lot of people.
Alhamisi na nikampata binti yangu amesanya watu wengi sana.
And Received deeper forensic prophecies like no man's business.
Na watu wakapata unabii kutoka vilindi vya Mungu.
Oh yes.
When we were coming with my sons,
Wakati tulikuwa tunarudi na wana wangu, katika roho nilikuwa namuuliza Mungu,
in the spirit I was asking God, why is it that God, people are tapping into the spirit and taking miracles, but there are people who have stayed
kwa nini Mungu watu wanakuja wanaingia katika roho wanachukua miujiza yao wanaenda, na kuna watu hapa wamekaa sana kwa madhabahu haya na
on the altar and have not received?
Oh Lord.
hawapokei?
And God of my father, Prophet Shepherd Bushiri, whispered to me.
Na Mungu wa nabii wangu Prophet Bushiri akaninongonezea, akaniambia, mwana wangu,
And he said, my son, I am a mystery.
Oh yes.
mimi ni siri,
Siueleweki.
And those who want to tap from me
na watu ambao wanataka kutoka kwangu
must encounter me as a mystery.
wakutane na mimi katika usiri wa uungu.
And God said, many are close to you as my servant,
Na wewe, watu wengi wako karibu na wewe kama mtumishi wangu,
but have not discerned what is in you.
lakini hawajapambanua na kujua kwamba nini
May God help us.
They walk with you, they eat with you, they laugh with you,
iko ndani yako. Wanatembea na wewe, wanacheka na wewe, wanakula pamoja na wewe,
May God help us.
and eventually they turn against what you say.
na wanageuka na kutoamini yale ambayo unasema.
And God said, that is an equal ground for me not to come down.
Na hiyo ni sehemu ya haki kwamba siwezi shuka chini.
May God forgive us. May God forgive us.
I pray for each one of us
Have mercy on us, Lord.
Kila mara nawaombea nyinyi wote
that we will understand
kwamba tuweze kuelewa.
that there are sicknesses sometimes when I look at you, I pray for you today, tomorrow, tomorrow, after tomorrow, and that one, I'm tondo, I'm tondo, kona, hiyo ingine. I ask God, no, this is not something now.
Kuna magonjwa mengine na kuombea leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondo gol, mpaka namwambia Mungu hii hapana.
Then God always opened my eyes to see the and I see your problem.
Na Mungu anafungua macho yangu, ninaona shida yako.
But the problem, if I address you, don't want to change, so remain with your problem.
Na wakati naanza kukuambia shida yako, unageuka, hutaki kubadilika.
If people can, 2019, I think it will go for hotel huko chini.
Yes papa, yes papa.
Calvary.
A prophecy from the daughter of Major One made somebody now working.
Yes, yes, yes. Oh yes.
Oh yes, Papa. I connect.
How can you be here? How can you be here and lack employment and financial?
Utakuwaje hapa ukose kazi na ukose
It is an error.
It's an error. Correct the error, Papa.
pesa?
Today may you receive it in Jesus' name.
I receive.
Leo pokea katika jina la Yesu.
God bless you.
The last one, Papa. The last one, please.
Yes.
The same year 2019, I came here in August. Nilikuwa nimealikwa na my sister Edith. Kulikuwa na meeting ya ladies on a Saturday. Na mama akanihudumia.
Jumamosi.
Nikalala kwa hii madhabahu almost 30 minutes akiniambia I have to forgive my husband.
Oh.
Because kuna issue tulikuwa tunapitia na nikawa was like I was quitting. Sincerely, physically I was present, but mentally and emotionally and everything I was out. Na Mungu akanihudumia hapa na akaniambia, my mama akaniambia kama unataka Mungu akushughulikie, first of all you must forgive your husband. Na nikamwachilia.
Oh yes.
Then akaniambia Mungu, kuanzia leo you are covered. Mtu ambaye anatafuta maisha yako ameandika list. You are number fulani on that list, akwambia ni namba gani. But siku atakufikia, si wewe utakufa. Yeye mwenyewe ndiye atakufa. I'm here to attest kwamba he is gone.
Oh.
Hey! Somebody shout Jesus!
Sema Yesu.
Hey! Mama, and you knew that somebody was fighting you.
Na ukajua mtu anakupiga vita,
Sikujua napigwa na nani. Mimi nilijua tu ni kawaida ya maisha, mtu lazima ateseke ABCD, sikujua. Nilikuja hapa ndo nikajua kumbe my life iko kwa mikono ya mtu. Na mama akaniambia don't worry, continue praying, your good friends, continue praying with them. Lakini siku atafikia jina lako ni yeye mwenyewe ataenda. This year mwezi wa 6 ndugu ya baba yangu aliaga.
Alienda.
Sikujua yeye ndiye amekuwa akinitesa. My mother-in-law akaenda matanga na mjomba because I was still in the nini, in maternity, singeweza kusafiri because of kidonda na nini. Mama alipofika kule akaulizwa wewe ni nani? Hata mwenyewe alikuwa anamkumbuka pasako wake. Akamwambia si mimi ni mama ya kijana wako mwenye alichukua mtoto wako Elizabeth. Mai wanjola kono mwenye akanjola kwa ta mama kuwasi. Mama akamuuliza kwani
umenifikia na hajanifikia, kwani mambo gani?
ndio mama akamwambia mtoto amejifungua juzi tena amejifungua na CS, hawezi safiri na vile nimeona hii barabara na hii mvua hangekuja. Kwa hivyo msamee tu, akipona tutakuja. Then mama From nowhere akaropoka akasema, kumbe angalijua angekuja mapema aombe baba yake msamaha, haingekuwa vile inakuanga. Mama akamuuliza, kwani angeomba msamaha amefanya makosa yapi? Ati hapana, akaeleza mambo mengi sana hapo. Ndio tukajua okay, kumbe walikuwa wametembea na jina langu, shida mingi ninapitia, wao ndio wanaelewa. Hatukuwa tunajua. Ndio mama akamwambia fanya hivi, msamehe tu, akipona nitamlete.
Mm.
Lakini when I consulted my husband akaniambia, "Mom, you are going nowhere. Baki hapo. Hakuna mahali unaenda." Na
Mm.
Glory to God.
mpaka leo sijaenda, sijui hata alizikwa wapi, japo kuwa ni ndugu ya baba.
Glory to God.
Amen.
Today I'm handling a strong man.
Leo nashughulikia huyu mtu mwenye nguvu.
Witchcraft. And the service has begun though.
Oh, yes.
Na ibada imeanza.
I am handling a strong man
Ninakabiliana na huyu mtu mwenye nguvu wa uchawi.
of witchcraft. The strong men.
Oh, yes.
Kuna watu wenye nguvu.
Mm.
Every family, don't be deceived.
Mungu usidanganyike, kila
Oh, yes.
Every family has a strong man.
jamii. Kila jamii kuna mtu mwenye nguvu.
Oh, yes, Papa.
A man who feels is powerful
Huyu mtu anajihisi mwenye nguvu
Mm.
and is above every other man.
na yeye yuko juu ya kila mtu.
Mm.
Ladies and gentlemen, that man, you cannot bring him down
Oh, yes.
Mabibi na mabwana, huyo mtu huwezi kabiliana naye bila
without revelation.
Oh, yes.
ufunuo.
Anytime you try to touch him,
Kila wakati unafikiria kumguza,
Mm.
it is you who suffer.
ni wewe utaangamia.
Mm. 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 Mm.
But that's a strong man today.
Lakini huyo mwenye nguvu
Oh, yes.
I am dismantling him in the name of Jesus.
leo
If you believe, shout, I receive.
katika jina la Yesu. Kama unaamini sema napokea.
Allow me to pray for you. Come with your children. Move close.
Niruhusu nikuombee, njoo na watoto wako.
Powerful, powerful. Oh my God, this is amazing.
Mungu wangu, hii ni ajabu,
Amen.
This is amazing.
hii ni ajabu.
Thank God of our Father, the Prophet Shepherd Bushiri,
Tunashukuru Mungu wa baba yetu Nabii Bushiri
for the powerful miracles.
kwa sababu ya miujiza yenye nguvu.
Thank you, Father.
You know.
I've tasted of the Lord. Yes, I know that Jesus, you are good. I've tasted